Siku mbili tu baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa AFC M23 jijini Doha, Qatar, mapigano mapya yameripotiwa kuzuka tena katika eneo la Kivu Kusini, hali inayozua maswali kuhusu uimara na uhalisia wa makubaliano hayo mapya. Kwa mujibu wa mashuhuda walioko katika maeneo ya Uvira na Rurambo, milio ya risasi na mizinga imekuwa ikisikika kwa nyakati tofauti tangu usiku wa kuamkia Jumapili, hali iliyowalazimu mamia ya wakazi kuyahama makazi yao na kutafuta hifadhi maeneo ya milimani karibu na mpaka wa Burundi. Makubaliano ya Doha yalilenga kufungua njia ya mazungumzo ya kina, usitishaji wa uhasama na kuandaa mazingira ya kuwarejesha wakimbizi waliokimbia machafuko yao miezi ya nyuma. Hata hivyo, hali ilivyo sasa inaashiria changamoto kubwa katika utekelezaji wake, hasa kutokana na kutokuwepo kwa usimamizi madhubuti wa kimataifa katika maeneo ya mapigano. Mpaka sasa hakuna tamko rasmi kutoka kwa serikali ya Kongo wala uongozi wa AFC M23 kuhusu sababu za kuvunjika kwa hali ya utulivu, huku juhudi za upatanishi zikiendelea kupitia Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Umoja wa Afrika.